Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jacqueline Wolper ameamua kuwathibitishia Watanzania kwamba sasa hivi tayari ameshaachana na mume wake yule Richi, na kupitia hilo basi ameandika waraka ambao unasomeka kama ifuatavyo. Mimi sitaki kukupotezea muda na nitakusomea kama alivyoandika. Anasema kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema, ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia messages, links na clip mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo na shukurani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale ambao mna nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Akaendelea kwa kusema kwamba lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashabiki, mashaka juu yangu ama juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Richi au Baba P hatupo pamoja. Akaweka kwenye mabano neno lenye herufi kubwa sana kwamba tumeachana, nipo kwenye process za divorce au talaka. Kwa hiyo na mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu, naomba msialete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza, na hii niseme tu ni sio kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayejua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa message zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo ambayo mnayaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu, kwa sababu haya ni husu na nisingependa kuongelea. So mpaka kufikia hatua hii Jacqueline Wolper kuweza kuzungumza aliyozungumza ama kuandika alichokiandika katika Instagram, that means kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa mume wake ambaye anatarajia kuachana naye rasmi kwa talaka hivi karibuni, na hivyo vitu vimekuwa vikitumwa kwake. Unajua kuna mengi yanaweza kawa yanaendelea huko. Lakini Wolper alianza kwa kuposti picha yake ambayo ilikuwa ni picha ya send off. And then akawa ameiandikia ka ujumbe kafupi tu hapa, amesema kwamba those days Mama P bana, Mama P akiwa happy anapungua, anakuwa mrembo, yani super cute, ni kama kasichoweza kukaa na uchafu kooni. And then akasema I will tell you why uchafu haukai kooni katika next post. And then next post akaposti ua jeusi, ambapo ni dakika 59 tu zimepita tangu aposti hilo ua jeusi, na comments zikawa zimetiririka kweli kweli. Ndani ya hizo dakika 59 tayari comment 43 ziko hapo. Na kuna huyu anasema kwamba nilikuwa nawaza kwa nini nisiolewe lakini nimegairi tena. So watu wanakuwa discouraged na hizi mambo ambazo zimekuwa zikiendelea. Kuna huyu anasema kwamba welcome madam, karibu katika usingle mother again. Yule mwanaume bado mtoto, vingine vitupite. Yes. So hapa sasa baada ya hayo yote, hizo posti zote mbili, ndipo akaja kumaliza sasa na uchafu ambao haukai kooni, and then akawa ametujuza what's going on between yeye pamoja na mume wake. The good thing ni kwamba Wolper, hata kama atakuja kuwa single mother, ameamua kuwa single mother of course, ni mwanamke mpambanaji, anajua kutafuta hela na hajaanza leo wala jana. Wolper tangu enzi za zamani alikuwa ni mpambanaji mzuri sana. Kwa hiyo swala la kutunza watoto sidhani kama litamuia ngumu, japokuwa najua kuna namna wazazi wanatakiwa wote pande mbili kulea watoto, lakini mara nyingi tumeona kesi za mababa kuto kuwajibika katika uleaji wa watoto. So Wolper lolote litakalomkuta yeye atakuwa yuko ngangari. Hiko ndo kitu ambacho mimi nimeona hata kama anaenda it's okay, kwa sababu huwezi kuvumilia, na tunajua tu Wolper kuna vingi amevivumilia. Nadhani mnakumbuka kile kipindi Mange Kimambi alikuwa wa moto, alikuwa anaposti vitu vingi sana kuhusiana na huyu mume wa Wolper, na kuna pages za udaku mbalimbali zilikuwa zinaandika vitu vingi ambavyo sio vizuri juu ya huyu mume wa Wolper, and then baadaye anakuja kutu prove wrong Wolper, kutuambia kwamba yeye na mumewe wako sawa, yani anatushushua. Lakini sasa hivi naona kama ameona kwamba mambo yanazidi kuwa mengi, jamaa anazidi kufanya vitu ambavyo watu wakimuona alafu anamuhusianisha na yeye kwamba ha, huyu si mume wake Wolper, alafu anafanya kitu kama hiki, inakuwa inamchafua, inamshusha brand Wolper. Kwa hiyo wale watu pia wakija kumwambia Wolper tumemwona mumeo anafanya hivi, Wolper mumeo anafanya vile. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kimesababisha pia Wolper kuja kutuambia ama kusafisha hali ya hewa, kuclarify ili wote mjue kwamba sasa hivi Wolper na Rich Mitindo hawahusiani kwa chochote. So ukimkuta kichochoroni, ukimkuta sijui na mwanamke, wewe Achana naye kwa sababu hahusiani kabisa tena na Wolper. Na inavyoonekana ni kwamba wawili hao wameachana kitambo sana, isipokuwa tu ni vile walikuwa hawataki kutuonesha, kwa sababu nakumbuka kuna siku ilisemekana Wolper na mumewe wameachana, and then kesho yake Wolper akaja kutupostia picha ya familia akiwa yeye, mumewe pamoja na watoto wawili ili kutuprove wrong, and of course tukasema kweli wambea inabidi tukae kwa kutulia, kwa sababu ukifanya masihara utaweza kuonekana muongo. Hivi hivi wewe unasema fulani na fulani wameachana and then wenzio wanaonekana wako pamoja. So sasa hivi Wolper yamemfika kooni, na kama anavyosema yakimkaa kooni hawezi kuvumilia. In short ni kwamba sasa hivi Mama P wa watu ama Mama Double P bana ameingia katika chama la wasingle mother. Kwa hiyo masingle mother popote mlipo, mkaribisheni Jacqueline Wolper katika chama chenu na mumpe mawaidha mawili matatu juu ya usingle mother, changamoto zake na kila kitu. So jioni hii ndio ambayo ameamua pia kuweza kuzungumza hicho kizungumza.
Yani mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela.
Anyway, sijajua kuhusiana na hii nyumba ambayo ni kama alisema walishare kujenga, lakini nahisi ni nyumba ambayo alijenga Wolper hii, ila hakuwahi kutaka tu kutuambia kwamba amejenga yeye peke yake. Sasa na kama wamejenga wote, hapa wanapoachana, talaka inapotoka, so ndo mambo ya mgao wa mali yanaanzia hapa. Jamani, mimi nikiwaza ndoa naogopa. Binafsi nikiwaza ndoa inanisinya, inanitisha. So huu mjengo anaanza tena mambo ya mahakamani, mali yatabaki na nani ama inakuwaje? Kwa sababu hatujajua. Mimi nahisi kama hii nyumba ni ya Wolper na ameijenga mwenyewe kwa gharama zake. Nahisi hivyo. Yani hisia zangu zinanipeleka huko sana, I don't know why, lakini nahisi hivyo kwa sababu Wolper ndo amekuwa mtu fighter sana katika maisha yake, familia yake na kila kitu. Na nimeona pia baadhi ya comment kuna watu wanasema kwamba yule dogo alikuwa mdogo, so Wolper ni bora ka move on. Na mimi naona kama kuna ukweli hapo, kwa sababu jamani, age difference kiukweli inaweza ikaleta matatizo kwenye ndoa ama mahusiano, kwa sababu kila mtu anaishi katika ulimwengu wake. Huyu wa miaka 40 anaishi kwenye ulimwengu wake, yani ana focus na maendeleo, maisha, yani familia, wakati yule wa miaka sijui 20 na ngapi, sijui 30 hapo, yeye bado hajamaliza ujana. So wawili hawa wakikutana kiukweli hawawezi wakakaa wakadumu kabisa. Kila mmoja ana focus na vitu vyake. Huyu mwenye maendeleo ameshamaliza ujana, kwa hiyo ana focus na nini? Na maendeleo, kujenga, kununua sijui nini, kuinvest. Alafu kuna huyu kijana, hiyo hela kuinvest atataka kula bata na nini, so hapo lazima kutakuwa kuna mkanganyiko, mkinzano. Na ndio maana wakati unachagua mtu wa kuwa naye lazima uangalie kabisa na ujue faida na hasara za kuwa na huyo mtu ambaye wewe unataka kuwa naye. Yote kwa yote, Wolper unakaribishwa katika chama cha Masingle Mother, na sasa hivi bana huku kuna baridi baridi msimu huu katika hiki chama. Kwa hiyo wewe karibu ukaribie kwa mikono miwili, na tunaamini katika upambanaji wako watoto hawawezi kukosa chochote hao, kwa sababu tunaamini hata wakati bado uko na wewe baba, wewe ndio ulikuwa baba pia wa familia. Mimi sina la ziada guys. Bye bye.